Ni Jumanne ya tarehe 29 mwezi wa 3 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Basi ungana nami moja kwa moja tuziangalie zile habari zote kubwa zilizotokeza katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ajali iliyomuua Profesa Ngowi kama sinema, lakini KKKT yabuni tiba ya ndoa kuvunjika. Nao CUF yaibukia kwa jeshi la polisi, lakini mkuu wa majeshi Ukraine adai Urusi inaondoa vikosi vyake, na NMB yazindua huduma ya wakala kwa simu za mkononi. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kuu inasema serikali yatoa bilioni 2.5 soko la machinga 3,000. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Habari nyingine hapa inasema Tanzania yaishukuru OPEC kuwekeza bilioni 504, lakini ajali za maroli zaua watu 14. Ujenzi bandari ya Karema mbioni kukamilika. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Gazeti Mwananchi Tanzania, kontena la katisha uhai wa Profesa Ngowi, naye Mwigulu aja kivingine kwa Azak. Mlima Kenya mtihani kwa William Ruto. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Uhuru kweli daima, mambo moto moto, ziara ya Rais Samia Falme za Kiarabu. Lakini mfuko wa mafuta wawekeza miradi ya mabilioni Tanzania. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine hapa inasema taasisi zinazotoa mimba wanawake za shitukiwa na auawa na mwanamke kwa wivu wa mapenzi. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Katika kurasa za mbele na gazeti Jamvi la Habari, makundi maalum kipaumbele kwa Rais Samia. Habari nyingine hapa inasema kifo cha Profesa Ngowi cha shitua wengi, lakini Tanzania yaishukuru OPEC kwa kusaidia miradi ya maendeleo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kisa Simba, RS Berkane wapigwa faini milioni 250, lakini Stars Sudan mzigoni leo kwa Mkapa, Feitoto out. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo Afrika Mashariki, Simba kutorudia makosa, lakini Stars kuikabili Sudan leo, na vurugu dhidi ya Simba zaiponza Berkane. Habari zote zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwanaspoti katokea michezo na burudani, mechi moja tu kuisha kazi, lakini Onyango ndio hivyo, Simba nao ya waponza Berkane, mzuka wa kambi noma, Stars wanapiga mtu tena. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Ukijipatia nakala hii basi utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima, Stars Sudan dimbani leo, lakini tano ni idadi ya timu za Afrika zitakazocheza fainali za kombe la dunia nchini Qatar. Na nimalize na gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani. Tunaiwaza robo fainali kuliko kitu chochote, ni maneno kutoka kwa Ahmed Ali. Lakini habari nyingine hapa nasema RS Berkane wapigwa faini milioni 250 na CAF, na hii ni habari kubwa ambayo imejitokeza katika magazeti karibia yote ya siku hii ya leo. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa kwa application ya TimesMajira na unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kwa kutembelea tovuti ya M-Paper. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na YouTube ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin, na matangazo haya ni Prosper Rutaiga, na nikutakia siku njema.